Muuliza kama siko. I was not even there. Eh. Babe, ulichoose wisely. Nyar Kabondo tek. Tek. Tolelo. Tek tolelo. Nyar Kabondo. Tek tolelo. Yeah, wamejaribu hadi wanitoe, waning'oe, waning'oe tu. Chwa, warushe huko. Hua. Sing'oleki. Sing'oleki, niko tu hapa with my sweetheart. Oneni tu vile sweetheart wangu ametulia. Sisi tu tunapiga story. Tamaa mbaya, tamaa mbaya. Huyo wako mwenye umepata mko naye kwa mabati, Mungu atawainua tu, mtaendelea. The same way nilipata Otuoma kwa mabati, God akatutoa kwa mabati and tuko hapa, tuko hapa. It's right babe, si ndio? Yes, patience pays.
Hello good people, karibuni sana. Oh my God. Guys, that is Recho Otuoma. Hey, hey, Recho. Hey, nakwambia this girl. Huyu mwanamke yani anakuanga so so strong. Na guys, mi kama kuna mtu napenda is this Recho. Huyu Recho ni mwanamke mmoja, sijui kama tuseme ni mwanamke bomba. Let's say she is a strong woman. 'Cause guys, Recho Otuoma have really tried. Kuangalia bwanake Ezekiel Otuoma. Watu wenye hawajui historia hawa, acheni tu niwapatie story kidogo yao venye najua. So Ezekiel Otuoma alikuanga anacheza mpira. Alikuanga anachezea club kubwa kubwa, sijui FC Leopard nini, hizo club kubwa kubwa za Nairobi. Alikuanga si za Nairobi tu, za hapa nchini. So alikuanga anachezea hizo clubs. Sasa Otuoma aliendanga akashikwa na ugonjwa inaitwa motor neuron. Hii ugonjwa ni ugonjwa yenye inafanya viungo za mwili kukufa, as in yani kuinua kitu, kutembea, inaharibu nerves such that kuongea ni shida. Haezi ongea, utasikia tu anatoa kisauti but huwezi elewa anasema nini. So Otuoma alipogojeka, already walikuwa washaoana na Recho. Wakiona na Recho alikuwa na afya nzuri, but venye walioana wakakaa kidogo, hata wamezaa hata mtoto, ndio huo akashikwa na hiyo ugonjwa inaitwa motor neuron. Recho have really, really tried and struggled with his husband such that amekuja kwa mtandao kuomba usaidizi financially na support yani ya kila aina, ya kila aina. Guys, kitu ya kwanza nimeona watu wengi sana pale kwa mtandao, they have really, really tried to advise Recho aende akafanye, aende kwa mapastors, aende akapeleke Otuoma aombewe. And even now ukienda kwa comment section lazima utapatana na hizo comments za watu wanamwambia, oh, mpelekee pastor wa Pastor Kakande, mpelekee Pastor Ezekiel, sijui mpelekee Mackenzie, sijui mpelekee nani. Yani watu wako na believe sana at Otuoma akipatiwa pastor fulani atapona, of which Recho alifanya juu chini ku make sure au mapasta wakubwa wakubwa aliwafikia. Alikuwa kwa Kakande akampelekea Otuoma hakupona. Akaenda kwa Pastor Ezekiel, Pastor Ezekiel akamuombea, Otuoma hakupona. So Recho have really, really tried to look for the support. Financially nimeona watu wengi sana wamemsupport pale TikTok. A lot of people have shown her love. Yani watu wamekuwa pale wanampenda sana, watu wengi namba kubwa. Although venye mmesikia hakukosangi haters. Kwa hii life lazima kuna haters, lazima kuna mtu mwenye atakuwa anakuangalia tu hivi anasikia wivu, Anasema, anajiuliza angekuwa in a position you are in, na hajui hiyo kiatu vyenye huwa anakuona tu hivi. Ukiniona tu hivi kwa mtandao utajua behind the scene mambo yenye na go through. So watu wanaonanga tu Recho kwa mtandao venye mnasikia anasema sijui oh baby mamas, oh wanataka awapatie support. Ye mwenyewe amestruggle na Otuoma. Now it's Almost 6 years. I think hata zimefika, zimepita. Akistruggle na Otuoma. Behind the scene wao wanaonanga tu Otuoma kama ni msafi, wanakaa chini hapo akimchekesha, akimfungia macho, akifungia Recho macho. Hawajui the care yenye Recho huwa anatekea Otuoma. Guys, acheni niwaambie, nasemanga even that kuomba yenye Recho anakujanga anaambia watu, tafadhali, alikuwa anaambia, saizi sijasikia akiambia watu, but kuna time alikuanga anaomba usaidizi. Nowadays hata yeye mwenyewe anasemanga she don't need kushinda kuomba cause already ako na a very very strong support system. Yani kuna watu wenye wako pale walimwambia kama mi ni rent nitakuwa nakulipia rent. Aya, kuna mwingine sijui kulipa house girl, sijui kuna mwingine, yani watu wamecome through mpaka walinunuliwa mpaka gari. But wamefanyiwa hii mambo yote because Recho have really really dedicated herself, amejitoa ku take care for Otuoma kwa kila hali. Ukiona tu anakuja hivi kwa mtandao anaongea venye anaongeanga, ni juu ya bwanake. Kitu ya kwanza anataka bwanake akae maisha mazuri, anaomba pesa ndio at least aweze kustabilize that disease yenye iko na Otuoma, cause daktari walisema hiyo nayo haezi pona, yani ni ile tu Mungu amponye. Lakini kitu yenye Recho aliambiwa ni akue wanatumia dawa at least anaweza kustabilize hiyo ugonjwa. So Otuoma have been in a wheelchair for long time. Amekuwa kwa wheelchair, haezi tembea, haezi ongea, but the best thing ati huwa anasikia. Huwa anasikia, na nilikuwa nikisikia Recho akisema sometimes huwa ana type. And kitu ya kwanza atasikia vizuri chenye unasema, alafu utaona anasema. And most of the time naonanga even akisikia Recho watu wanamtroll, watu wanamwambia oh, sijui unavaanga, unashidanga ukivaa vizuri na bado unakuja kuomba, unatengeneza nywele na bado unako. Guys, hufai ati cause uko na shida ukae shida zako. You know that hiyo nayo haiwezekani. Haiwezekani. Recho ako na shida, ako na shida cause bwanake ni mgonjwa, but hafai akae hivyo amuonyeshange bwanake yani ati ako na shida, hana uwezo wa kufanya kitu, hata haezi chana nywele. Unajua watu wengine wanatakanga kama mtu uko na mgonjwa ukae shida zako. You know, it's not good. Kitu ya kwanza Recho have to be strong for his husband, ndio at least bwanake aone Recho ni mstrong na ndio pia yeye apate nguvu. Unajua akiona Recho anateseka ama anasumbuka, pia yeye atakuwa mgonjwa times 3. And guys, nilikuwa nawaambia nimeona watu sana wakimtroll pale Recho. Wengine wanasema ati asaidie mababy mamas. Watu wangu, you know what it takes to take care of someone who is sick. Na wale mababy mamas hawajawahi toka na jia mtu aseme oh, hata mpikie Otuoma hii uga ya uji. Hakuna mtu hawahi sema. Lakini unasikia watu wakisema Recho atoe zile pesa anakuja kuomba watu kwa mtandao ndio at least aweze kuangalia bwana ati hizo pesa achukue aende akapatie mababy mamas. If they have not been there for him, acha afanye nini? Acha wakae pia wao wakae. Nasemanga watu ni kusaidiana kwa hii life. Hakuna vyenye Recho atakuwa tu ako peke yake pale ana struggle na bwanake na akishachagiwa na watu ndio unaona watu wengine wanaleta viherehere na mshene wakisema hao watu wapatiwe pesa. Mimi kama mimi ni Recho siezi, na hata nyinyi umesikia venye Recho amesema hiyo nayo kupeana hapeani, hapeani ngo, hapeani ngo. And guys, acheni niwaambie, love is something very very beautiful. Hakuna kitu poa kama mapenzi. Because I always feel kama Recho, kama Otuoma hakuwa anapenda Recho, hakuwa amemuonyesha that good love, Recho hangekuwa pale. Amekuwa pale cause Otuoma alimuonyesha mapenzi ile time alikuwa sawa. Na by the way hata mnasikianga Recho akisema venye Otuoma alimpenda, venye alikuwa anampeleka vacation. Guys, huyo mtu mwenye Mungu amekupatia unamuona ni kama gunia, ama unamwangalia unaona ni sijui kama ni kama marenge ama watermelon, kitu yenye haina faida kwa maisha yako. Acheni nikwambie, huyo mtu anaweza kubadilishia maisha yako. Huyo mtu can be your happiness At your room moment. Kitu yenye ni nzuri kwa hii dunia, try to show love. Show love. Hao watu wenye uko nao, those your loved ones, watu wenye wako karibu nao, si kama rafiki au watu, jaribu tu kuwaonyesha mapenzi. Yani that kind of love, that kind of caring. Unakea mtu hata kama mtu si wenu. Hata kama si bwanako, try to care. Acheni niwaambie, ujui nani atakuja kukubadilishia maisha yako. Saa hizi mtu kama Otuoma akiachwa na Recho hivi, yani sijui maisha yake inaweza kuwa very very miserable. Ukweli. Na ndio Mungu akampatia Otuoma Recho akuange anamsaidia. Unasikia venye Recho hapo anajipiga kifua. Anamwambia you chose wisely, yani uli choose wisely, alafu anaongea hapo Kijaruo hata sielewi anasema nini, lakini ukweli Otuoma hapo alichoose wisely cause kama ni watu wengine, unajua kuna watu wenye wanaambianga Recho atoke, kuna watu wenye wanamwambianga toka, toroka, usikae hapo, huyo mwanaume sijui kama angekuwa ni wewe angekuwa ashatoka, angekuwa ashaoa. It's likely. It's likely. But ile love yenye Recho alipata kutoka kwake ndio kwa bwanake Otuoma ndio imemkeep pale. Watu wangu, you never know about tomorrow. Take care of your loved one, not your loved ones, au watu wenye wako karibu na wewe. Take care of them, show them some love. Yeah. So guys, mi nawapenda sana. Let me end this video in here and see you in the next video. Nawapenda sana. Bye bye. Take care.